Kama halmashauri ya wilaya Longido kupitia baraza la madiwani na vikao mbalimbali vya kamati mbalimbali za halmashauri iliona nia nzuri na thabiti ya kuwekeza ili kutunza kwa uhai wa watu, binadamu na mimea wengine ambao wanaishi kwa kutumia milima hiyo.
Kuna upotoshaji kwani?
Upotoshaji ni mwingi, na ukiangalia jinsi ambavyo tumeingia mkataba tulioingia ni mkataba wa kuwekeza kwa ajili ya kutunza misitu, lakini wengine wameenda mbali zaidi mikataba ili wakavujisha, na mbaya zaidi wakatumia hata nembo ya taasisi ya urais kudhalilisha tu taasisi yetu. Na tunataka kuwaonya wale wote ambao wanafikiri kwamba kwa kufanya hivyo watadhoofisha juhudi za serikali katika uwekezaji, waache.
Hebu tueleze ukweli ni upi? Nasikia mmeingia mkataba wa kuuza maeneo haya ya milima kwa bei ya kutupwa.
Kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kusema umeuza kitu chenye mkataba wa miaka 15. Ukiingia mkataba maana yake ni mkataba wa ubia wa muda. Kitu cha kuuza ni kile unachotoa mpaka hati yako kwamba ni ya mtu yule milele. Tumewekeza kwenye misitu hii na milima hii kwa miaka 15. Miaka 15 inayelenga kwenda kufanya biashara baadaye, aidha ya utalii ama ya hewa ya ukaa kaboni ambayo ni biashara kubwa ulimwenguni kwa sasa, na kuhifadhi pia misitu yetu ambayo watumiaji ni wengi. Kuna viumbe mbalimbali, kuna wanyama, kuna maji ambayo binadamu wanategemea kwenye hivi vyanzo vya milima yetu.
Kwa nini mwingie mkataba wa miaka 15? Kwa nini msingeanza moja kwa moja tu na uwekezaji wa biashara ya utalii pamoja na hii hewa ya ukaa ambayo ni biashara kubwa, na kwa hii thamani ambayo nimeisikia kwenye mkataba naona ni kama haviendani endani hivi.
Kwanza kinachotokea hapa ni kwamba ili tuweze kufikia kule ambako tunafikiri kwamba ni thamani kubwa, ni lazima tuwekeze. Kuwekeza kwetu ni kwamba milioni 10 inayosema si fedha za uwekezaji, ni fedha za kutunza mazingira kwa kushirikiana pamoja na mwekezaji. Lakini mwekezaji pale ambapo atafanya biashara yoyote, iwe ya utalii ama iwe ya hewa ya ukaa, tutaingia makubaliano ya moja kwa moja kuhusu biashara tajwa atakayekuja nayo baada ya misitu kuboreka. Lakini kwa maana ya milioni 10 wala si thamani ya misitu yetu na wala si kuuza, ni sehemu tu ya kuwekeza na kutunza ili tuwape halmashauri uwezo na uharaka wa kuweza kufika kwenye maeneo yetu kwa ajili ya usimamizi na utunzaji. Lakini kwenye mkataba umetamka bayana kwamba pale ambapo mwekezaji ataona kuna biashara itakayokuja kufanya baada ya misitu kuimarika, atakuja kukaa meza moja na halmashauri na hatimaye kufanya jambo la makubaliano kupitia mikataba mbalimbali nyingine.
Naweza kuona nyaraka za mkataba huu?
Kwa maana zipo zitaonekana, lakini kwa maana mimi kubeba sijabeba kwa sababu kwanza sikujiandaa na wala sikujua kwamba tutakutana kuzungumza. Lakini kama unahitaji, ofisi ya mwanasheria wa halmashauri kwa niaba ya mkurugenzi ipo wazi na unaweza kupitia kuona na kuondoa upotoshaji huu ambao wenzetu wanaendelea nao kwa makusudi, kwa nia tu ambayo ni ovu kwa halmashauri ya wilaya ya Longido.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.